Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, kipindi ambacho kinakujia hapa hapa Islaah Islamic TV, ambayo kimsingi kabisa ni moja kati ya platform zinazosimamiwa na taasisi ya Islaah Islamic Foundation. Kwa majina anaitwa Alhaji Dr. Sulle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi chetu cha leo cha Kliniki Nyumbani Kwako tunakwenda kuzungumzia baadhi ya magonjwa ya kibiolojia. Katika kipindi cha leo cha Kliniki Nyumbani Kwako tunakwenda kuzungumzia baadhi ya magonjwa ya kibiolojia. Ikumbuke kwamba mwili wa mwanadamu unakabiliwa na changamoto mbili za kimaradhi. Changamoto ya kwanza ni ile ya magonjwa yasiokuwa ya kibiolojia na changamoto ya pili ni ile ya magonjwa ya kibiolojia. Magonjwa yasiokuwa ya kibiolojia ni yale ambayo yanasababishwa na malighafi ama sababu zisizokuwa za kitaalamu, sababu za kibiolojia ama za kisasa ambazo zinaweza kusababisha magonjwa, lakini kama utakwenda kwenye hospitali inayotumia mfumo wa kisasa wa vipimo kama ultrasound, MRI, echo na kadhalika, unaweza usione tatizo lolote, lakini badala yake mgonjwa atakuwa akiendelea kuumwa. Kwa hiyo hayo ndio tunaita magonjwa yasiokuwa ya kibiolojia. Alafu yako magonjwa ya kibiolojia ambayo haya kimsingi yanasababishwa na sababu za kisayansi ama yanasababishwa na sababu za kibiolojia, ambayo magonjwa haya unapokwenda hospitali unaweza kufanyiwa vipimo kama vile ultrasound, vipimo kama vile x-ray, vipimo kama vile CT scan, inaweza kuwa kama MRI na kadhalika. Na kwa kawaida vipimo hivi ndio vinakwenda kugundua tatizo, ima bakteria ama fungus ama virus au namna nyingine ambayo inaweza kusababisha maradhi katika mwili wa mwanadamu. Haya ndio tunayaita magonjwa ya kibiolojia. Lakini magonjwa haya ya kibiolojia pia yamegawika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni yale magonjwa yaliyo katika mfumo wa kimakundi, na kundi la pili ni yale magonjwa ambayo hayako katika mfumo wa kimakundi. Magonjwa yaliyo katika mfumo wa kimakundi ni yale magonjwa yanayomgusa mwanadamu wa kundi fulani tu. Mfano, magonjwa ya watoto tu, au magonjwa ya wanawake tu, au magonjwa ya wanamume tu, au magonjwa ya lika fulani peke yake. Haya ndo tunaita magonjwa ya kimakundi. Na yako yale yasiyokuwa ya kimakundi, kwamba hizi ni common diseases, ni magonjwa ambayo yanawagusa watu wote. Hapa unaweza ukamkuta mwanamume, mwanamke, mtoto mkubwa, wote wanaweza kuumwa magonjwa haya. Haya ndio tunaita common diseases, amba magonjwa yasiyokufuata utaratibu wa kimakundi. Sasa leo tunakwenda kuzungumzia tatizo la vidonda vya tumbo. Ni moja kati ya magonjwa yasiyokuwa ya kimakundi. Wanawake wanaumwa vidonda vya tumbo, wanamume wanaumwa vidonda vya tumbo, vijana wanaumwa vidonda vya tumbo, wazee wanaumwa vidonda vya tumbo. Manake kwamba maradhi haya vidonda vya tumbo si maradhi yanayosababishwa au yanayopatikana kwa kundi fulani tu peke yake, la hasha. Haya ni magonjwa ambayo au ugonjwa ambao unaweza kumpata mtu yoyote, mwanamume, mwanamke, anaweza kuwa kijana ama mzee. Mpenzi mtazamaji, tatizo la vidonda vya tumbo linatokana na kuta za mfumo wa chakula, kuta za mfumo wa chakula, ama inaweza kuwa kwenye esophagus, yani njia ya chakula kutoka katika mdomo hadi katika stomach, kwenye mfuko wa chakula, au inaweza kuwa katika mfuko wenyewe wa chakula, Katika eneo lenyewe la mfuko wa chakula, hapo unaweza kupata tatizo, au inaweza kuwa kipande cha utumbo mwembamba ambapo kiko chini ya mfuko wa chakula. Sasa maeneo haya matatu yametengenezwa ama kuumbwa kwa utaratibu wa kuwa na rojo maalum inayoganda katika kuta za utumbo kwa lengo la kuzuia asidi na vitu vingine vinavyoweza kuleta madhara katika eneo hili na hivyo kusababisha tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unapokuwa na vidonda vya tumbo, maana yake nini? Maana yake kwamba katika kuta zako miongoni mwa maeneo haya matatu, yani katika mfuko wa chakula stomach, ama katika esophagus, katika njia ya chakula kutoka mdomoni mpaka kwenye mfuko wa chakula, ama duodenum, katika utumbo mwembamba, kunaweza kuwa kuna tatizo la kuliwa baadhi ya rojo ama fluid ambazo zinazuia kutengeneza kemikali au kemikali kugusa katika kuta za utumbo wako au kuta za tumbo lako la chakula au tumbo au kuta za tumbo lako la mfumo wa chakula, yani esophagus. Mpenzi mtazamaji, maeneo haya yanapoathirika ndiyo yanasababisha tatizo la vidonda vya tumbo. Na vidonda vya tumbo vimegawanywa katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza la vidonda vya tumbo ni vile vinavyosababishwa na bakteria, yani Helicobacter, tunasema H. pylori ama kwa kitaalamu anaita Helicobacter pylori. Helicobacter pylori ama H. pylori ni vidonda vya tumbo vinavyosababisha na kuathirika kwa mfumo wa chakula kutokana na bakteria ambao wamekwenda kuathiri katika mwili. Hii inaweza kuwa sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili inayoweza kusababisha tatizo hili pia ni ulaji wa vyakula. Kuna baadhi ya vyakula pia vikiliwa vinaweza kumfanya mgonjwa kupata vidonda vya tumbo. Sababu nyingine ni ongezeko la tindikali linalopatikana katika stomach, mfuko wa chakula, na hivyo kuzalisha asidi kwa wingi inaweza kusababisha tatizo la vidonda vya tumbo, hasa kwa watu ambao wanapenda kuishi bila ya kula, kwa maana wanashinda njaa muda mrefu na kufanya kazi kubwa ambazo zinapelekea gesi ile kushuka ama asidi ile kushuka kwa wingi katika tumbo na kuleta matatizo kadha wa kadha. Kwa hiyo hizo ndio sababu zinazoweza kusababisha tatizo la vidonda vya tumbo. Na ikumbukwe kwamba tatizo hili la vidonda vya tumbo pia linaweza kukuua. Ni tatizo ambalo kuna hatua likifikia linaweza kukuua. Kwa nini linaweza kukuua? Kwa sababu kwanza unaweza kutoboka utumbo, jambo ambalo linaweza kupelekea chakula kumove nje ya njia ya chakula, kusababisha bakteria, magonjwa ambayo yanasababisha kuvimba tumbo na baadaye kupoteza maisha, na nyingine nyingi ambazo hatuwezi kuzieleza kwa sababu ya muda, lakini kimsingi nachoweza kusema ni hicho kwamba vidonda vya tumbo vinaweza kusababisha kifo. Sasa ni vyema tukajua kuna aina ngapi za vidonda vya tumbo. Ni vyema tukajua kuna aina ngapi za vidonda vya tumbo ama ulcers. Vidonda vya tumbo vimegawanywa katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni gastric ulcers. Gastric ulcers ni vidonda katika mfuko wa chakula. Gastric ulcers ni vidonda katika mfuko wa chakula. Kwa kawaida mwanadamu anapokula chakula mdomoni, anapokitafuna akikimeza, kikipita katika esophagus, kituo chake cha kwanza ambacho chakula kinakwenda kukaa pale ni katika stomach ama mfuko wa chakula. Sasa huu unaweza ukapata athari na ukapata vidonda vya tumbo ambavyo hivi kitaalamu tunaviita gastric ulcers. Lakini pia kuna vidonda vya tumbo tunaviita esophagus ulcers. Esophagus ulcers ni vidonda vya tumbo ambavyo vinasababishwa na njia ya chakula kutoka kwenye koo mpaka katika mfuko wa chakula kwenye chembe ya moyo. Hiki kipande chetu hiki ndio tunakiita esophagus Na ambayo
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaha Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
ikiathirika ndo unapata hili tatizo la esophagus ulcers, ama vidonda katika njia ya esophagus. Na aina ya tatu ya vidonda vya tumbo ni vidonda vinavyoitwa duodenum ulcers, vidonda vinavyojulikana kwa jina la duodenum ulcers. Yaani sasa hapa mgonjwa anakuwa ameathirika katika utumbo mwembamba chini kabisa, baada ya kupita kwenye stomach, baada ya kupita kwenye mfuko wa chakula. Na haya maeneo matatu ndiyo haswa yanaweza kuathiriwa na njia zako, au yanaweza kuathiriwa na bakteria, yanaweza kuathiriwa na fungus, yanaweza kuathiriwa na virus, yanaweza kuathiriwa na asidi kutokana na njaa na sababu nyingine nyingi ambazo zinaweza kupelekea katika eneo hili kupatikana kwa vidonda vya tumbo. Mpenzi mtazamaji, unawezaje sasa kujua kwamba wewe una tatizo la vidonda vya tumbo? Kabla sijalieleza hilo, labda ningeongeza kitu kidogo ambacho muhimu na wewe msikilizaji wangu unahitaji kukiepuka kwa sababu kinaweza kukusababishia tatizo la vidonda vya tumbo. Kitu chenyewe ni nini? Stress, msongo wa mawazo. Kwa kawaida watu wenye msongo wa mawazo wana possibility ya kupata tatizo la vidonda vya tumbo kwa asilimia kubwa, kwa sababu msongo wa mawazo unasababisha kushuka kwa asidi nyingi inayopelekea kuathiri katika mfumo wa chakula, ambayo inaweza kupelekea kupatikana kwa vidonda vya tumbo. Mpenzi mtazamaji, ili kufahamu dalili, naomba ushirikiane nami na nitataja dalili kadhaa za kuthibitisha kwamba huyu au wewe unayenitazama sasa au mtu wako ambaye amekuwa akikulalamikia tumbo, inaweza kusaidia kujua kwamba tumbo hilo linasababishwa na vidonda vya tumbo. Dalili ya kwanza ya mtu mwenye tatizo hili ni kuwa na maumivu makali ya tumbo. Dalili ya kwanza ni kuwa na maumivu makali ya tumbo ambayo mara nyingi huwa yanatokea tumboni na mara nyingi yanaweza kutokea maeneo maalum. Kwa mfano, unaweza kupata maumivu ya tumbo juu ya kifua, chini juu ya tumbo karibu na kifuani. Unaweza kusikia maumivu ya tumbo juu ya kitovu. Unaweza kusikia maumivu ya tumbo pembeni mwa mbavu na kuhisi vichomi. Hizo ni dalili kwamba wewe una tatizo la vidonda vya tumbo. Na dalili ya pili ni kukosa hamu ya chakula. Dalili ya pili ya mtu mwenye vidonda vya tumbo ni kupoteza hamu ya chakula. Yaani mtu anakuwa hatamani kula na anapokula anakula kidogo sana. Huyu ni vizuri akapima minyoo, na in case hatakuwa na minyoo basi tunamkaribisha hapa ofisini kwetu, njoo tukuone ili tuweze kukusaidia kufanyia vipimo kujua unapoumwa tumbo, unapokuwa na gesi nyingi tumboni, nini hasa kinakuzuia kinakufanya hivyo, au unapokosa hamu ya chakula, nini hasa kinakusababishia hali hiyo na kusababisha vidonda vya tumbo au mfano wa tatizo kama hilo. Kwa hiyo dalili ya pili ni kukosa hamu ya chakula. Dalili ya tatu ni kutoka damu katika choo. Dalili ya tatu ni kutoka damu katika choo au kupata choo chenye damu. Mara nyingi baadhi ya watu pia wamekuwa wakipata tatizo la vidonda vya tumbo, na miongoni mwa dalili zao ni kujisaidia choo ambacho nacho kinakuwa na chembe za damu. Japo wakati mwingine inaweza kuwa mtu anajisaidia choo cheusi. Hiyo ni moja kati ya dalili kuwa kuna vidonda vya tumbo vimeshakuwa chronic na kimsingi kimekuwa cheusi kwa sababu choo chako kimechanganyika na damu na kimekauka, damu imekauka imekuwa nyeusi, ndio imesababisha kinyesi chako kuwa cheusi. Kwa hiyo dalili nyingine ya tatu ni pamoja na kutoka kichoo pamoja na damu au choo cheusi au ambacho kina damu ndani yake. Dalili ya nne ni pamoja na kupungua uzito bila ya sababu. Dalili ya nne ni pamoja na kupungua uzito bila ya sababu. Yaani unapojiona sasa tumbo haliko sawa, uko tafarani, vichomi vinasumbua, maumivu ya tumbo ya mara kwa mara, na kushauri fanya jitihada ya kumuona daktari, na ikikupendeza Islaah Islamic Dua Center tuko Dar es Salaam, tunatoa huduma, tunaweza kupima na kugundua una tatizo gani katika mfumo wako wa chakula. Dalili nyingine ni pamoja na ukitoa ya kupungua uzito, dalili nyingine ni pamoja na kutapika au kutapika damu. Dalili ya tano ni pamoja na hali ya kutapika, yani kupata kichefuchefu na wakati mwingine kutapika. Na hii ya kichefuchefu imegawika katika makundi. Mwingine ana vidonda vya tumbo anapata kichefuchefu akiwa hajala. Mwingine ana vidonda vya tumbo anapata kichefuchefu akila baadhi ya vyakula kama vile vyakula vyenye ndimu, vyenye limao, tangawizi na kadhalika. Anaweza kujikuta anapata kichefuchefu kikali na mwisho wa siku anaweza kutapika, na wakati mwingine anaweza kutapika damu. Dalili ya sita ni pamoja na kupata kiungulia mara kwa mara. Dalili ya sita ni pamoja na kupata kiungulia mara kwa mara. Kwa hiyo ukijiona pia tumbo linajaa gesi, unapata kiungulia mara kwa mara, hiyo ni dalili kwamba una tatizo la vidonda vya tumbo, unahitaji huduma zaidi au msaada zaidi kutoka kwa daktari. Dalili nyingine ni pamoja na tumbo kujaa gesi. Dalili nyingine ni pamoja na tumbo kujaa gesi, kutokuweza kula na kupoteza hamu ya chakula. Dalili ya nane ni pamoja na kuchoka sana. Dalili ya nane ni pamoja na kuchoka sana. Dalili ya tisa ni pamoja na kupata choo kigumu. Dalili ya tisa ni pamoja na kupata choo kigumu, na hii inaweza kwenda sambamba na upatikanaji wa choo chenye harufu kali. Mara nyingi watu wenye tatizo la digestion system, watu wenye shida katika mfumo wa chakula, huwa wanakuwa na tatizo jingine la kuwa na choo chenye harufu sana. Kwa hiyo wakati mwingine mgonjwa anaweza kujikuta choo chake kina harufu sana. Kwa ukijiona unasaidia au unajisaidia choo chako kina harufu sana, yani harufu kali iliyozidi ile harufu ya kawaida ya kinyesi, basi hii ni dalili kwamba wewe una tatizo kubwa katika mfumo wako wa digestion na una shida katika mfumo wako wa usagaji wa chakula. Mpenzi mtazamaji, hizo ni baadhi ya dalili ambazo zinaweza kuthibitishia kwamba wewe una tatizo la vidonda vya tumbo. Na nilisema mwanzoni kwamba vidonda vya tumbo ni moja kati ya magonjwa ambayo yanaweza kusababisha kukuua, yanaweza kusababisha kupoteza uhai wako, lakini yanaweza kusababisha kupoteza nguvu kazi na vile ukajikuta huwezi kuchukua majukumu makubwa na magumu kutokana na maumivu yanayotokana na tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa hiyo leo tumejaribu kuelezea vidonda vya tumbo, na hizo ndiyo dalili za vidonda vya tumbo. Kwa hiyo wewe mtazamaji wangu, ikiwa ni mmoja wa watu ambao anahisi dalili za vidonda vya tumbo, na kukaribisha sana Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba namba 3. Na kumbuka dawa hii au ugonjwa huu mara nyingi katika hospitali za kibiolojia wamekuwa hawana dawa. Hospitali za kibiolojia, jitihada nyingi iliyofanyika katika kutengeneza dawa za vidonda vya tumbo, basi nyingi kati ya hizo hazijaleta matokeo chanya, na hivyo kuwafanya watu wengi kujikuta wanakosa njia ya kutatua tatizo la vidonda vya tumbo pale wanapokuwa navyo. Mpenzi mtazamaji, usikate tamaa. Islaah Islamic TV, Amini Foundation na Islaah Islamic TV kwa pamoja tunaweza kukusaidia tatizo lako la vidonda vya tumbo na ukapona kabisa na ukarudi sawa. Kwa hiyo sio jambo geni, sio jambo kubwa, na kwa sababu limekosa vipimo hospitalini ukasema mimi nakaa sasa nasubiri kufa, la hasha. Njoo Islaah Islamic Dua Center, tuna vipimo vya kisasa vya kuchunguza tatizo lako, na baada ya hapo tutashauri njia iliyo bora zaidi ya kutatua changamoto ya maradhi yanayokusumbua, hususan tatizo la vidonda vya tumbo. Mpenzi mtazamaji, Fikia tamati kipindi cha leo, ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Ni matumaini yangu umejifunza juu ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo na umepata majibu ya kutosha juu ya zile dalili ambazo zingekupelekea kuona unavyo vidonda vya tumbo au huna. Ikiwa dalili nilizozitaja umekuwa nazo, basi ni vizuri kumuona daktari, kufanya vipimo ili upate ushauri zaidi mapema kabla hatua za eneo hilo hazijakuwa mbaya zaidi na kupelekea maradhi mengine, hata ikibidi kupata kansa, yani kansa ya mfuko wa chakula na kadhalika. Mpenzi mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuungana nami katika kipindi hiki kifupi ili kujifunza mengi kutoka hapa Islaah Islamic TV, na bila ya shaka utaungana nasi katika vipindi vijavyo na utakuwa wakala kwa wengine ili watu wapate kufaidika kutoka Islaah Islamic TV. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.